A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mursalin. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi'u mazida. Wassalatu wassalamu ala habibil Mustafa wa shafi'il Murtada sayyidina wa nabiyana wa habibana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji, na kukaribisha tena siku ya leo katika vipindi vyetu vya mwendelezo wa kuelezana masuala muhimu ya msingi kwa ajili ya kuimarisha afya zetu bila kumshirikisha Allah jalla jalalu. Ndugu zangu wapendwa wote popote pale mlipo duniani, tunafanya hivi kwa sababu ya kuziokoa nafsi zetu. Tunafanya hivi kwa sababu ya kuokoa mioyo yetu ili akhera tusije tukaingia motoni. Allah jalla jalalu anasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mwenyezi Mungu Azza wa Jal anaeleza kinaga ubaga, enyi mlioamini nyie, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu. Usiokoe nafsi yako peke yako, la, okoa nafsi yako na watu wako juu ya moto wa Jahannam ambao umeandaliwa kuni zake ni watu na mawe. Ndani yake kuna malaika wenye nguvu na wakali kweli kweli. Kwa hivyo ndugu zangu, tumeamua kuja kivingine. Hii nasema tumekuja kivingine, na habari ya mti mkuu imezidi kuenea katika ulimwengu na kazi zake kwa nguvu na kasi nzuri, mashallah. Namuomba Mwenyezi Mungu ajalie taufiki yake iendelee kuwafikia kila mwenye yakini na Mola wake mlezi, kila mwenye yakini na Mola wake mlezi akatumia dawa hii kwa sababu ya hasadi aliyofanyiwa na majirani zake, akatumia dawa hii kwa sababu ya uchawi aliyochezewa na jamaa zake, au na jirani, au na wapita njia, au na mahasidi na mahasidani. Mwenyezi Mungu awape afya na aondoshe, abatilishe sihiri iliyoko katika miili. Naomba mpenzi mtazamaji, leo ninazo taarifa 2, 3, 4, 5, ziko nyingi kwelikweli, lakini nimetamani walao chache leo mpate kuzisikia, zingine nitasimulia mwenyewe kuhusu habari ya mti mkuu na ndugu zake, mafuta na gome la mti mkuu. Lakini pia natamani leo nikuwekee walau voice za watu mbalimbali si duniani bila kuwataja majina, ili mradi na wao inshallah wapate kusikika nini ambacho Mwenyezi Mungu amewafanyia kupitia dawa hii ya ajabu kweli kweli, dawa ya mti mkuu, mashallah. Sasa kabla sijasherehesha na kuongea mengi, kuna baba mamangu hapa mtu mzima, ni katika vipenzi vyangu kabla niko Radio Iman. Mama huyu alikuwa ni kipenzi chetu mashallah. Na yeye huyu mama naye alifikwa na mgonjwa, ndugu yake aliangushwa na stroke. Lakini siku moja alikuja hapa kwetu, basi tukamwomba Mwenyezi Mungu kupitia mti mkuu na mafuta mazito ya mti mkuu na mafuta mepesi ya mti mkuu na mti mkuu yenyewe na dozi kamili ya Haitham Shifa kuhusu mgonjwa wa stroke. Nini kimetokea? Sasa ni wiki moja na nusu. Naomba kwanza mumsikie huyu mama, kisha nitakuja kuendeleza mazungumzo kile ambacho nimetamani leo watu mbalimbali wapate kukisikia. Bihaulillahi taala. Mwenyezi Mungu mtukufu, na kuomba kwa rehema zako na uwezo wako mtukufu uyafanye mazuri kwa waja wako, ili mradi insha Allah tupate mwisho uliokuwa mzuri bila kuyapata chuki yako Allah jalla jalalu. Mamangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatu.
Bila shaka mama yangu Bijoha wa Kingupira.
Ndiyo baba.
Mama yangu, naomba wewe mwenyewe jitambulishe, alafu tuongee mawili na uelezee namna gani kimejiri kwa mgonjwa wako ili dunia ipate kukusikia. Lengo letu kuwatoa watu kwenye ushirikina. Mama yangu, watu wametopea kwenye maramli, Watu wametopea kuvikwa mahirizi, watu wametopea kwenye kuroga na kurogana, watu wametopea kwenye uganga wa haramu. Sasa nataka kupitia sauti yako, Mungu akupe jaza njema, ueleze hali halisi ya mgonjwa wako, lakini kwanza jitambulishe. Karibu sana mamangu.
Aya, asante. Mimi naitwa Birukia, lakini maarufu na hii enzi hizo niko kazini nilikuwa naitwa Bibi Joa Kingupira, maana ndio kwa kituo changu cha kazi.
Mashallah.
Ehe. Lakini sasa hivi niko Kitandika hapa Dar es Salaam.
Ndiyo,
Ehe. Sasa mwaka jana ndugu yangu dadangu amepata mtihani, akaanza kusahau kidogo kidogo, tukajua vitu tu vya kawaida, mpaka imefikia hatua siku hiyo mtoto wake mwenye wa kumzaa alimtembelea huko kijijini akamsahau.
ndiyo, do
Ehe, akasema alimletea zawadi zawadi nini, anaondoka. Alivyoondoka mama kwa heri haya, alivyoondoka akaja mtoto wake mwingine akasema, alikuja mtoto mmoja hapa, mtoto ana roho nzuri huyo, yuko hivi yuko hivi yuko hivi. Mtoto gani au fulani, wanamtaja jina la mtoto wake. Akasema hapana, mimi kwani mimi simjui huyo mwanangu mwenyewe simjui huyo mtoto mwingine, mtoto ana roho nzuri sana.
do,
Yule mtoto wake sasa, hapo sasa roho ikaanza kuuma, akatafakari, akaona ngoja nimpigie simu mama mdogo.
ndiyo,
Akanipigia simu akasema, mama, bwana dadako huku kuna moja mbili tatu. Sasa nikamwambia sasa subiri. Nikampigia simu yule mtoto mwenyewe siku alomtembelea yule, nikamwambia wewe ulishaenda kijijini siku mbili hizi?
ndiyo,
Akasema ndio. Basi mamako hakutambui kama we ni nani. Akasema kweli mama? Nikamwambia kweli kabisa, hakutambui mpaka sasa hivi tushapata hofu sasa. Akasema kama ni hivyo, ngoja nitume nauli aje. Ndo akatuma nauli, akaja moja kwa moja kwangu. Nilivyomuona kweli akasahau kila kitu, na yeye kwangu ndo nyumba yake kubwa nafikia, lakini akasahau kabisa.
ndiyo,
Basi ikaenda ikaenda, sasa watu wakasema nini, kuna hospitali moja iko Mbezi huko inaitwa Bochi. Haya, tukampeleka, kumpeleka kule akapata dawa, kupata dawa kurudi nyumbani ndo kama vile kachochewa.
ndiyo,
Mtu anaongea ovyo, mtu anaruka ruka, mtu anachoongea yani vitu ovyo ovyo. Sasa hapa nitafanyaje? Basi mwisho tukapata wazo la kumpeleka wapi? Muhimbili.
ndiyo,
Tukampeleka Muhimbili. Kwenda kule akapimwa kipimo cha mwili mzima, kupimwa kipimo, akaonekana huyu ubongo wake kwanza umesinyaa, pili mirija ya kupitisha damu kwenda kwenye ubongo imeziba, kwa hiyo damu haifiki kwenye ubongo.
ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo sasa hapa natakiwa atumie dozi. Haya, tukatumia dozi mwaka mzima, lakini mtu yuko vile vile. Mtu akianza vidonge, akinywa vile vidonge ni kulala, ni kulala, kulala, na yeye ni kulala. Mwisho tukaona sasa vipi? Basi nikakaa siku hiyo sasa niko kwenye kuperuzi peruzi,
ndiyo. Na wewe una peruzi eh?
siperuzi kwa nini bwana?
Ehe.
Katika kuperuzi peruzi, kwa sababu mara nyingi huwa na peruzi na kuona kwenye nini, kwenye mtandao.
Ndiyo,
Sasa siku hiyo katika kuperuzi nikakuta klipu ile ya mti mkuu.
ndiyo,
Nikahamasika, nikaanza kuiweka ile, nikasikiliza mwanzo mpaka mwisho. Sasa nikaona hapa wale, nikawaambia watoto wake wataona kama vile mama sasa anatuchanganya mara huku mara huku mara huku.
ndiyo,
Nikaona hapana, nikasubirishia, nikapata vijihela vyangu, nikaona ngoja niende. Ni kwanza nikampigia, nikakupigia, bwana we vipi? Mimi fulani mimi niko mimi napatikana pale Mtoro. Nini wewe ukifika pale uliza kwenye duka la sehemu gwao basi utalipata. Mimi Siku nikaenda na kijana wangu, nikamwambia nipeleke kwenda pale, kakuta wewe kumwelezea, akasema hamna tatizo, kwanza anza na hii, kutokana na kiasi chako anza na hii kwanza. Na kweli nilivyoanza na ile, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nakuta mtu amebadilika.
Ndiyo.
Maanake alikuwa akilala kitandani hainuki mpaka wewe umshike mkono umuinue, na ukiwa mwenzangu na mie huna nguvu, basi wewe ndo utamfuata wewe pale kitandani, maana ashakuwa mzito.
Allahu akbar.
Basi sasa tukamwogesha kama vile tulivyotuelekeza elekeza na maziwa na nini. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, yule bibi tunamuona anainuka mwenyewe, anapapasa papasa. Kwanza alikuwa akilala kalala kama gogo, wallahi wa bilahi, ehe.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ehe, kama gogo, hajitikisi wala nini, mnalala kucha, mimi nalala naye usiku mzima, basi yuko hivyo hivyo mpaka asubuhi. Lakini baada ya kutumia dawa zile, baada ya siku mbili tatu, mtu naona mikono anapigapiga mara hivi mara hivi mara ho, anainuka mwenyewe anakaa kitako yani mpaka sasa hivi macho alikuwa hafumbui, mpaka nikapata hofu siku moja, nikasema huyu ndugu yangu au ndo amekufa?
Allah.
Maana nini macho yameziba kabisa mbamba, hayafumbui hata kidogo. Nikawapigia ndugu zangu kijijini, jamani, mgonjwa macho hafumbui, hafumbui. Sasa kuna kakangu mmoja akasema hivi, sasa wewe una wasiwasi wa nini? Nikamwambia sasa siwezi jua bwana. Akasema hapana dada, nini mgonjwa kama amekufa macho huwa anaangalia.
Sawa.
Ehe, macho huwa anaangalia kabisa, ndaa kubenza benzi ndaa, lakini huyo ukiona macho yamefumba basi labda maumivu tu.
Ndiyo.
Basi ndo akanipa imani, lakini kuanzia sasa hivi macho anatazama, tunakaa tunapiga stori, japo nini ufahamu haujamrudia, maanake toka tuanze dawa hata wiki mbili haijafika.
Alhamdulillah. Ni kweli bado wiki mbili hazijafika, ndiyo.
Ehe, hazijafika, lakini tunaweza tukaongea naye akachangia mada, tunaongea japo ndio anavuruga vuruga nini, lakini anauelewa.
Takbir.
Allahu akbar.
Mamangu, mimi nikushukuru kwa maneno mazuri na insha Allah nikuombe juhudi iendelee ili mradi mgonjwa aweze kusimama.
Ndio
Kwa hivyo sasa hivi lakini kusimama bado hajaanza kusimama.
kusimama bado bado, lakini mwenyewe kwenye kitanda anakaa, miguu anaweka chini, wakati mwingine tunamsimamisha kidogo, mara anakaa, lakini ninavyoona ni watu wanasema ugonjwa unaingia mara moja, lakini unatoka taratibu.
Ndiyo. Ndiyo. Allahu akbar.
Na imani kubwa, ishara kwa uwezo wa Allah atakuwa salama.
Ndiyo.
Manake vinginevyo ningekuwa ndo kama wenzangu na mie imani ndogo, ningejaza vibuyu ndani humu tele.
Mamangu mimi Mngekuwa mnashinda mnapiga nyanga hapo.
Sasa manyanga mtindo mmoja, naona
Labda nikuulize swali, unawaambiaje sasa Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa ujumla, kuna haja ya kumshirikisha Mungu sasa hivi kwa baada ya kuingia mti mkuu mtaani?
Kwa kweli niseme ukweli, nimeogopa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Jamani, jamani, ndugu zanguni, tusiende kwa waganga washirikina. Kwanza waganga washiriki hawana hata maana, yaani kwanza wanaonekana wazi kama ni waongo. Wewe unakwenda kule, anakwambia oh, kwanza ngoja apa, nini achukue shida gani apandishe shetani. Kwa hiyo anayeongea pale sio yeye, anayeongea ni shetani. Shetani, Mwenyezi Mungu kasema shetani, nyinyi ni adui yenu.
Sawa sawa. Shukran, mashallah.
Sasa iweje tena adui huyo awe rafiki kwetu sisi jamani?
Sio kweli.
Sio kweli.
Allahu akbar.
Yaani ni uongo wa wazi wazi jamani, tuacheni mambo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
Allahu akbar.
Ehe, twendeni kwenye nini, kwenye mambo aliyoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jazakallahu khair.
Amina, amina, amina.
Mamangu, mimi nikushukuru, nikuombee kheri nyingi, lakini pia nimuombee dua na afya njema mgonjwa wetu.
Ndiyo,
Mungu amsimamishe kwa idhini yake, amrejeshee fahamu iliyokamilika, na Waislamu na wasiokuwa Waislamu duniani pia wamuombee dua, inshallah mama huyu apate kuwa na afya njema. Tuseme amin.
Amina, amina, amina.
Basi nikushukuru mamangu kwa maneno yako mazuri, lakini pia ni washauri pia hata wale ambao wagonjwa wao siku nyingi wamelala kitandani wasiwakatie tamaa kwa hili ambalo tumelishuhudia kwa Bi Joha wa Kingupira.
Sawa sawa babangu.
Nikushukuru sana mamangu, asubuhi njema.
Haya, na wewe pia baba.
Amina, amina, asante, shukrani.
Haya, haya.
Amina, asante mpenzi mtazamaji, bila shaka umemsikia mama huyu mtu mzima, karibuni miaka 60 mimi ninavyomjua, au 70 kasoro anakaribia. Alikuwa ni katika watumishi wa serikali, lakini sasa hivi ni bibi wa nyumbani, analea wajukuu zake, lakini kubwa anamuuguza dada yake aliyezaliwa naye, ana mapenzi na ndugu yake. Wallahi, Mungu amlipe kheri mama huyu, na inshallah muongeze neema na fadhila nyingi, lakini pia Mungu awalipe kheri wale wote ambao wanawashikilia wazee wao, watoto wao, mama zao, ndugu zao waliolazwa na presha, waliolazwa na stroke za kishaitani wakashindwa kusimama. Cha msingi tusiwakatie tamaa. Allah ameweka muujiza, ameweka siri kwenye dawa hii ya mti mkuu ambayo mzee Mgalavas alinifundisha baada ya aya ya Qur'ani iliyosema hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Baada ya wema niliyomtendea naye kanipa wema, kanipa dawa hii ya mti mkuu. Mzee Isa Mgalavas, Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi wa'fu anhu wa askin fil janna. Tumeandika jina lake hapa kwenye hii dawa ya mti mkuu, tumeweka jina lake mzee Mgalavas hapa. Lengo langu kila ambaye Mungu anamnyanyua kupitia dawa hii, usiache kumrehemu mzee huyu, kwa sababu kafanya jambo la maana sana kunipa siri yake ambayo ilikuwa kazi yake kupambana na uchawi. Uchawi hauruki, uchawi haufurukuti. Kwa yoyote aliyerogwa, hata toka anazaliwa mpaka utu uzima, uchawi unaroteti kwenye mwili wake, asisite kutumia dawa hii ya mti mkuu. Hata kama una maradhi ambayo huenda yanaonekana hospitali, lakini ya muda mrefu, huenda pia yana upepo wa uchawi, yana upepo wa ushirikina, yana upepo wa shaitani, tumia dawa hii ya mti mkuu na mafuta yake, lakini pia weka gome lake nyumbani, insha Allah, kujikinga na uadui kwa rehema na uwezo wake Allah jalla jalla. Lengo kubwa tusiingie katika ushirikina. Naomba niendelee.